Simba wamemtambulisha Zoran Maki kuwa kocha wao mkuu akichukua nafasi ya Pablo Franco Martins aliyetimuliwa kabla ya ligi kumalizika. Huenda sio jina geni kwako, lakini pia huenda sio sura ngeni kwako, kwani wengi walimuona akiongoza klabu ya Al Hilal ya Sudan katika michuano ya Simba Super Cup.
Yes, ndiyo yeye.
Uchambuzi huu utamchimba kiundani kocha huyu mwenye uraia wa Ureno na Serbia. Kupitia hapa utajua kiufundi mbinu anazozitumia, falsafa zake, mifumo, tabia zake, bila kusahau rekodi zake binafsi kama kocha. Najua unajua kuwa Zoran amepewa kandarasi ya mwaka mmoja. Nitakwambia uongozi umeangalia kigezo gani hadi kumpa kandarasi ya mwaka mmoja. Mwisho kabisa nitakupa taswira halisi ya Simba itakavyokuwa chini yake kwa kuzingatia mbinu, falsafa na mifumo. Nitajibu swali, je, Simba wamepata kocha mzuri au imekula kwao? Kumbuka hapa ni nyumbani kwa uchambuzi. Ungana nasi leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Takwimu na rekodi.
Pale nchini Angola, Zoran atakumbukwa kwa kuifikisha Primeiro de Agosto kwa mara ya kwanza nusu fainali klabu bingwa Afrika mwaka 2018 kabla ya kuzabuliwa na mabingwa wa msimu huo Esperance de Tunis kwa jumla ya goli 4-3 katika mchezo wa nusu fainali. Haya ndiyo mafanikio makubwa zaidi kwa Zoran katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Sio hivyo tu, lakini pia Zoran alishawahi kuwafundisha mabingwa wa Afrika Wydad Casablanca na hata kuwasaidia kufuzu robo fainali katika grupu C wakiwa pamoja na Mamelodi Sundowns, Petro de Luanda na MC Alger msimu wa mwaka 2019-2020. Lakini pia Zoran alifundisha Al Ahly ya Sudan hata kuifikisha hatua ya makundi klabu bingwa Afrika msimu wa mwaka 2020-21. Al Hilal walijikuta kundi B pamoja na Mamelodi Sundowns walioongoza kundi wakiwa na alama 13, kisha CR Belouizdad walioshika nafasi ya pili wakiwa na alama 9, wakifuatiwa na TP Mazembe waliokuwa na alama 5, kisha Al Hilal wakishika mkia wakiwa na alama 4 pekee. Miezi miwili mbele Zoran alijiunga na CR Belouizdad ya Algeria ambayo tayari ilikwisha fuzu hatua ya robo fainali. Belouizdad haikufanikiwa kufika nusu fainali kwani ilitolewa kwa matuta 3-2 dhidi ya Esperance de Tunis baada ya sare ya jumla ya goli 2-2 kwa mechi za nyumbani na ugenini. Licha ya hayo yote, Zoran aliendelea na CR Belouizdad ambapo kwa msimu huo alisaidia kubeba ubingwa wa ligi kwa msimu 2020-21 kabla ya kuisaidia timu kufuzu hatua ya mchujo klabu bingwa Afrika dhidi ya Akwa United ya nchini Nigeria kwa jumla ya goli 2-1 na kisha kuachana na klabu hiyo na kujiunga na Al Tai ya Saudi Arabia. Kiujumla hadi sasa Zoran akiwa na miaka 59 amefundisha soka kwa miaka 20, huku takwimu zikionyesha kati ya miaka hiyo 20 ni miaka 9 pekee alikuwa na timu, huku 11 akiwa hana timu. Hapa namaanisha Zoran ametumia muda mwingi bila timu kuliko kuwa na timu. Lakini pia takwimu zinaonyesha kuwa Zoran ana wastani wa kudumu na klabu moja kwa miezi 10 na siku 8 pekee. Rekodi zinasema kuwa hadi naandaa uchambuzi huu, Zoran amenyanyua kwapa mara 4 pekee katika maisha yake ya soka na mara zote akifanya hivyo barani Afrika. Kwanza alibeba kombe la ligi nchini Angola msimu wa mwaka 2013-14 akiwa na Kabuscorp de Palanca, kisha akabeba kombe la shirikisho nchini humo maarufu kama Angola Super Cup msimu wa mwaka 2013-14 akiwa na timu hiyo hiyo ya Kabuscorp de Palanca. Taji la tatu la Zoran ni lile la ubingwa wa ligi nchini Angola akiwa na De Agosto msimu wa mwaka 2018-19 kabla ya kubeba taji lake la mwisho nchini Algeria akiwa na CR Belouizdad msimu wa mwaka 2020-21. Katika maisha yake ya ukocha, Zoran ana mechi mbili pekee ambazo kiukweli hatokuja kuzisahau kamwe,
Je, ni mechi gani hizo? Kwanza ni Primeiro de Agosto dhidi ya Esperance de Tunis, nusu fainali klabu bingwa Afrika mwaka 2018.
ambapo mchezo wa kwanza De Agosto alishinda goli 1-0 kabla ya kutandikwa goli 4-2 katika mchezo wa pili katika dimba la Hamadi Agrebi lililopo katika mji wa Radès nchini Tunisia. Kumbuka baada ya Esperance kufuzu fainali wakakutana na Al Ahly ya Misri na kuwabangua goli 4-3 na kubeba ndoo.
Mechi hii ni ya kihistoria kuanzia kwa kocha, timu na nchi ya Angola kwa ujumla.
Mechi ya pili ni mechi ya CR Belouizdad dhidi ya Esperance de Tunis.
Hii ni miongoni mwa mechi ngumu sana kuwahi kutokea katika historia ya kocha Zoran, kwani katika mechi ya kwanza hatua ya robo fainali Belouizdad walishinda goli 2-0 kabla ya kukubali kichapo cha goli 2-0 ugenini. Katika mchezo huo matuta aliamua ni nani wa kusonga mbele. Esperance alisonga mbele baada ya kushinda matuta 3-2.
Mifumo.
Zoran katika timu zote alizofundisha amekuwa muumini wa mifumo mikuu mitatu. Kwanza ni 4-2-3-1 ambapo hapa huanza na viungo wawili kisha juu yao mmoja kabla ya wawili waliojitawanya pembeni, huku hapa juu akisimama mshambuliaji. Pili ni mfumo wa 4-4-2, hapa wakiongezeka washambuliaji wawili, na mfumo wa mwisho ni 4-3-3 kama inavyoonekana.
Falsafa.
Zoran ni miongoni mwa makocha wachache wenye falsafa za kipekee na zinazokosolewa na wengi. Zoran ni muumini wa mifumo na mbinu zinazoifanya timu kubaki chini. Kiufupi kabisa, huyu ni muumini wa kupaki basi.
Hakika ni Jose Mourinho wa pili.
Timu anayefundisha Zoran ni ile inayoruhusu magoli machache. Huyu ni mtaalamu wa kutengeneza ukuta wa chuma wenye muunganiko wa karibu na imara na kiungo wa ulinzi.
Huyu ni kama alivyo Diego Simeone wa Atletico Madrid.
Timu chini ya Zoran mwenye falsafa hii tarajia itafunga magoli mengi yanayotokana na mipira mirefu, lakini pia yenye mbinu nyingi za kiulinzi kuliko ushambuliaji.
Mbinu.
Zoran hupendelea kushambulia kupitia pembeni mwa uwanja kwa kuwatumia mabeki wake wa pembeni na mawinga, lakini pia hutumia zaidi mipira mirefu kutokea nyuma hadi kwa mshambuliaji au winga kulia na kushoto. Zoran hupendelea pia kuifundisha timu yake kucheza kwa muunganiko, yani combination play, hasa kati ya winga, kiungo wa kati na beki wa pembeni. Mara nyingi hupendelea kutengeneza faida pembezoni mwa uwanja kuliko katikati. Chini ya Zoran timu huwa na makali zaidi pembeni kwa kupiga cross nyingi na vipasi za kutosha. Ili kufunga magoli mengi, timu inahitaji mshambuliaji mzuri na mwenye shabaha ya lango. Kiulinzi, timu ya Zoran hutegemea sana nguvu na akili za mabeki wa kati, hasa katika kucheza offside trick, lakini pia kubana uwanja na kuziba mianya ya mpinzani, kupiga penetration passes kuingia kwenye box lake. Chini ya Zoran, ili timu pinzani ipate goli inahitaji kupiga mashuti mengi nje ya 18, kwani nafasi ya kuingia kwenye boksi itakuwa ni finyu mno.
Aina ya wachezaji anaowataka.
Timu ya Zoran inahitaji sana wachezaji wenye kasi hasa pembezoni mwa uwanja. Hapa namaanisha kuanzia kwa mabeki wa pembeni hadi kwa mawinga. Kwa Simba tarajia kumuona Sakho aking'ara zaidi pembeni mwa uwanja kuliko katikati, bila kumsahau Kibu Dennis na Peter Banda. Na kuhakikishia kuwa endapo kama Zoran ataulizwa juu ya kuachwa au kuongezewa mkataba kwa Bernard Morrison, basi Zoran hatokubali kumwacha, kwani Morrison ni miongoni mwa wachezaji wanaofiti kwa 100% katika mbinu za Mserbia huyu. Zoran anahitaji mabeki wa kati wenye vimo virefu na wenye tabia zote za kiulinzi kama kupiga tackles, kuingilia mchezo, kufanya clearance, bila kusahau kuwa na concentration kubwa. Kwa maana mchezaji ajue mchezo unaendeleaje muda wote bila kupoteza hata sekunde moja nje ya uwanja. Zoran anahitaji mabeki wa pembeni wenye akili kubwa na kasi, lakini pia wenye utimamu mkubwa wa kupiga krosi, bila kusahau nishati ya kupanda na kushuka haraka, lakini pia uwezo wa kutengeneza faida katika zoni ya mwisho ya mpinzani. Zoran hahitaji sana mshambuliaji anayesimama eneo moja, bali huhitaji mshambuliaji anayetembea sana, kwa maana anayetafuta utawala katika maeneo ya katikati na pembeni, mshambuliaji ambaye atatengeneza nafasi kwa wengine kufunga pia. Zoran hamuhitaji golikipa kama Diarra, anamhitaji golikipa mzuri wa kutumia mikono kuliko miguu. Sifa kubwa ya golikipa wa Zoran ni kupiga mipira mirefu kwa usahihi, golikipa anayeangaza macho yake uwanja mzima na kujua uwezo wa anticipation wa wachezaji wengine na kuwapigia pasi ndefu katika maeneo tahususi.
Balance ya kikosi.
Katika timu nyingi alizofundisha Zoran ameonekana kupenda sana kikosi chake kubalance kitabia, kwa maana Hapendi kuwatumia wachezaji wenye sifa moja katika eneo moja. Kwa mfano, mabeki wa kati kulia na kushoto. Zoran hupenda mmoja kuwa na uwezo mzuri wa kupiga pasi ndefu na fupi, kujitenga na kufanya mikimbio mingi katika eneo la nyuma ili kusaidia smooth build up kutokea kwa golikipa, yaani beki kalba ya Wawa. Kisha beki mwenza hupendelea awe na kalba tofauti kabisa, yaani awe ni beki kitasa, mtukutu, asiyebaki na mali mguuni. Mpira ukishamfikia, jukumu lake la kwanza ni kuhamisha. Huyu mara nyingi hujiamini kupiga tackles kwenye boksi, kuingilia mchezo, win battles za ardhini na angani. Kiufupi ni beki mgumu kalba ya Kennedy Juma au Henock Inonga Baka.
Mabeki wa pembeni.
Hili nalo ndilo eneo analopendelea kuhakikisha lina balance. Zoran hapendi mabeki wote wa pembeni wapande kushambulia. Kumbuka mbinu zake ni za kiulinzi, hivyo hupendelea kuanza na mmoja anayeshambulia muda mwingi huku mwingine akibaki chini muda mwingi. Kubaki kwa mwingine chini huifanya timu kubaki na walinzi watatu nyuma, huku wakiungana na viungo wa ulinzi na kuunda ukuta wa watano. Hapo timu itakuwa tayari kuzuia mashambulizi ya kushtukiza. Kiufupi inamaanisha Kapombe akipanda, Shabalala hatakiwi kupanda, naye usawa sawa na Kapombe. Lakini pia upande ambao beki wake wa pembeni hatakiwi kupanda, Zoran hupendelea kuanza na winga msumbufu atakayetawala eneo hilo ili kupunguza uwazi na umbali wa eneo hilo. Lakini katika upande wa fullback anayeshambulia muda wote, Zoran huanza na winga mwenye asili ya kiungo ambaye mara nyingi mikimbio yake huwa ni kuingia ndani zaidi ya uwanja. Mikimbio ya ndani humpa njia na nafasi beki wa kulia cover up na kupiga cross. Mwisho kabisa, katika eneo la kiungo wa ulinzi, Zoran hapendelei kutumia holding midfielder, bali hupendelea kutumia kiungo wa kati mnyumbulifu anayeafikia maeneo mengi ya uwanja kusaidia faida ya kinamba, kupiga pasi kutokea nyuma, kupiga mashuti golini na kuyaunganisha maeneo mengine ya uwanja. Hapa anamaanisha ni mara chache sana kwa Zoran kupendelea kumtumia mchezaji kalba ya Jonas Mkude. Hivyo usishangae kumuona Kanouté na Mzamiru au mwingine kalba yao akila shavu katika kikosi cha Zoran.
Sifa za ziada.
Zoran ni miongoni mwa makocha wasio na makuu. Kwa jinsi nilivyomfuatilia kupitia mikutano yake na wanahabari, lakini pia kupitia mitandao yake ya kijamii, lazima niwe mkweli kuwa Zoran ni kocha bomba sana, hasa katika mazungumzo. Ni imani yangu kuwa ataishi na wachezaji kama watoto wake, atawajali, kuwaheshimu na kuwalea kwa mazuri ili kuijenga Simba imara zaidi katika michuano ya ndani na ya kimataifa. Kwa leo acha niishie hapa. Kumbuka hii ni sehemu ya kwanza. Je, nidondoshe sehemu ya pili? Sehemu ya pili itajibu maswali makuu matatu. Kwanza, je, Simba imepata kocha mzuri ama la? Pili, nitakwambia utofauti kifalsafa kati ya Simba ijayo na ile iliyopita. Na nitakwambia ubora utakuwa wapi na udhaifu utakuwa wapi kiufundi. Na mwishoni kabisa nitakwambia dira ya mafanikio ya Simba kupitia kocha Zoran.
Je, upo tayari?
Zikifika comment 100 tu naachia jiwe chapu. Na kuomba subscribe kwanza kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.